Na mimi nataka niwaeleze hiyo kazi yote ambayo tunafanya, tunafanya kwa ushirikiano na viongozi wa Kwale, kwa sababu mimi nimeamua ya kwamba siasa ya ubaguzi, ya chuki, ya ukabila haina mahali tena katika taifa letu la Kenya. Si muliona niliunda serikali ya mapana na marefu, ile inaitwa broad based, ya kuleta Wakenya wote pamoja. Na wauliza watu wa Kwale, mnataka tukue pamoja ama tutengane? Tuwe na umoja ama tutengane? Mnasema tuungane, mnasema tushirikiane. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Kwa hivyo tuungane, tushirikiane, ndio tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Hasa nyinyi watu wa hapa Pwani, mara nyingi mulijihisi ya kwamba muliwachwa nyuma, mulibaguliwa, mukatengwa. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tukisonga mbele, tumeamua siasa ya ubaguzi na ukabila na chuki na migawanyiko tunazika. Sote tunasimama pamoja, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Wakwale, nataka munisikize kwa makini, na Wapwani. Tukisonga mbele, hamutabaguliwa tena, hamutatengwa tena, hamutawekwa kando tena. Tunatembea kwa pamoja tukienda mbele kama watu wa taifa moja, taifa letu la Kenya. Sawa jameni? Mimi nataka niwaambie, hata kama mtatamani kubaki nyuma, sitawaruhusu. Hata kama ni kwa lazima, hamuwezi kubaki nyuma tena. Tunatembea pamoja. Ninyi mnanielewa?